Mimi naitwa Andrew Richard Msegu na nimefurahi sana leo kutembelea katika hii taasisi iliyokuwa chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Lengo langu kubwa nilikuwa natamani kujua, mimi sijawahi kufuga, lakini sasa nilikuwa natamani kufuga kwa sababu kawaida tunasema generation zetu huko nyuma ziliwahi kufuga. Sasa sisi tunakulia kidogo mjini na kwa ni shida. Sasa nimejifunza vitu vingi kwa kupita hapa. Kwanza nimeelimishwa juu ya majani tofauti. Of course niliingia nilikuwa sijui kwamba kwa majani watu wanapanda wanafanya nini, lakini nimefurahi kuona kwamba majani yanapandwa na unaweza ukafuga. Nimepata elimu pia ya kunenepesha mifugo kwamba unaweza ukanunua ukaweka ikanenepeshwa kidogo, kilimo inaweza kuwa maokoto kwa miaka ya leo. Kwa hiyo hilo limenifurahisha zaidi. Lingine nimejifunza miti, kwa wameelekeza kuhusu miti hapa kwamba kuna miti mingine ambayo inavunwa, ambayo unaweza ukapata miti alafu na mfugo akala, sio mti unakaa na kivuli peke yake kama tulivyozoea. Lakini nimejifunza kitu kingine hapa kwamba kuna miti, nimejifunza vyakula vingine vya mifugo ya aina nyingi nyingi na jinsi the way mifugo unaweza kugeuza ikawa hela. Nafikiri katika maisha sasa hivi kidogo kupambana pambana kama binadamu inatakiwa kutafuta hela. Kumbe kuna namna nyingine watu mifugo sio kama zamani tulikuwa tunaishi, tunafanya mifugo sasa kama sehemu pia ya kupata na kuongeza uchumi. Lakini sio mifugo peke yake, nimejifunza pia majani, kwamba majani nayo siku hizi pia ni dili. Miaka zamani majani yalikuwa sio dili sana, lakini kwa sasa majani yanaweza yakapandwa, alafu baadaye watu wenye mifugo pia wakaweza kupata majani, ukauza ukapata hela. Kwa hiyo kwa kweli nimejifunza vitu vingi vizuri. Nimejifunza TALIRI kwamba kuna sehemu ambayo unaweza ukapata mahitaji. Hilo ndio singo. Unajua unaweza ukawa una idea na unatamani kitu fulani, lakini kupata maelekezo ni kitu gani ufanye kwa wakati gani. Kwa hiyo matarajio yangu nitakuwa mfugaji mtarajiwa mzuri, kwa sababu nitakuwa nimeshajua wapi napata nini, napata wapi elimu, napata wapi mbegu, wataalamu wa kuweza kusaidia, especially wataalamu, maana sasa hizi hatuendi tena kizamani. Kwa hiyo pata wapi wataalamu, utajuaje kwamba nilipo katika location yangu naweza kufanya nini kwa wakati gani? Kwa hiyo nafikiri hilo ndio litanisaidia sana kufanya jambo hili kirahisi zaidi. Kwa wafugaji ambao wanafuga kibiashara hawajajua malisho, nafikiri hili jambo ni bora zaidi kujifunza kwao. Wajitahidi kufika katika taasisi kama hizi za TALIRI ili waweze kujua kwamba kunaweza ukawa mfugaji lakini ukapata malisho kirahisi zaidi kwa kutumia uwezo wako ule wa eneo lako ulilonalo, aidha liwe dogo liwe kubwa, likakupa matokeo bora zaidi.